Atapima malaria ama UTI, ataenda kuangaliwa mzunguko wake wa damu ni grupu gani. Lakini wale madaktari nguli kabisa anaweza akamhoji, ushaoa baba? Katika Suratu Rum aya 21 Allah anaeleza kwamba annikahu, suala la ndoa kutokea katika ardhi ni alama ya kuonyesha uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na ulezi wake na namna viumbe wake walivyoumbiwa. Jambo hili utalihitajia tu, hata kama ukijitia sugu kwamba umeshughulishwa na maisha, maadamu ni mwanaume wa kisawasawa uliokamilika maumbile yako, na maadamu ni mwanamke uliokuwa kamili, hata kama ukisema ninasoma mimi, nataka nisome sana, bado sijajipanga, ikawa unazikataa posa kwa hoja hizo, itafika wakati utanasa tu, kwa sababu hili ni jambo la kimaumbile. Na wengine ambao huchelewa sana huwa wanapata kama uluna hivi, unamuona mtu kama vile hamnazo fulani zaingia na kutoka, zaitazawia 50 fi ras 50 majnun, ha? Lakini akipimwa hana maradhi yoyote, atapima malaria ama UTI, atena kuangaliwa mzunguko wake wa damu ni grupu gani, miguu ya muuma, viuno. Lakini wale madaktari nguli kabisa anaweza akamhoji, ushaoa baba? Mi bado. Miaka mingapi? 30. Kaoe sasa. Anajua huyu jambo liko hapa, kile kidebe kimejaa. Huwezi kushindana na maumbile haya. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hili ni jambo la kuonyesha uumbaji wake, na kwa maadamu sisi ni viumbe wa Allah, yeye ndio katuumba, tutalihitajia hili, tumeumbwa hivyo. Lakini katika manfaa yaliyotajwa katika Suratul Rum ni kwamba sisi tupata utulivu kwa wake zetu, na hili jambo liko wazi kwa wote waliooa, wanajua utulivu unaopatikana kwa wake zetu. Utulivu haina maana kwamba ni kuwa mpole huongei, labda ndiyo kitu ambacho tukipata kwa wake zetu. La, utulivu una maana pana zaidi, utulivu wa kiakili, utulivu wa kimwili, bali hata kimuonekano unakuwa na utulivu. Wewe waangalie waliooa na wasiooa, hata kwenye kuvaa tu, wale waliooa wana mpangilio hata wa uvaaji wao na usafi wao, angalau ana mtu wa kumshughulikia na kumhoji na kumwambia mbona umetoka hivyo, hebu ingiza huo mfuko wa suruali ndani. Hamjaona mabarobaro watembea mifuko iko nje, wala hajui toka alivyoifua nguo akaianika, mfuko uko nje, kaivaa hivyo hivyo. Hawana utulivu hata wa kuvaa. Kwa hivyo Allah amejalia katika nikah kuna utulivu wa kila aina, lakini baina ya wanandoa, mke na mume, pana mapenzi makubwa baina yao na pana kuhurumiana. Na haya yako wazi katika jamii yetu, watu wanavyoishi kwenye ndoa zao na huruma iliyopo na mapenzi wanayokuwa nayo wanandoa. Aya hii imetaja faida nyingi, sina wakati wa kuzieleza kwa ufafanuzi wake, lakini ni miongoni mwa dalili zenye kuhimiza jambo la nikah. Lakini nikimalizia haya maneno yangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyopokewa na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Al-Musnad, hadithun thabit, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Nitamalizia hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha akituambia, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alanbiya yawm alqiyama. Angalia hadithi hii ina mafundisho makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Anas anasema, tazawwaju alwaduda alwaluda, oeni enyi wanaume wa Kiislamu, oeni wanawake wenye mapenzi, wenye kujua kupenda. Ikiwa hujamjua, angalia ukoo wao, angalia mama zake wadogo, mama zake wakubwa, mashangazi zake, waangalie dada zake, bibi zake, ni watu wa aina gani katika ndoa. Ukiwakuta ni watu waliotulia katika ndoa, wana miaka na mikaka katika ndoa zao, basi huo ni ukoo wa kuoa. Hao ni wanawake wenye mapenzi, na ndiyo maana wametulia katika ndoa zao. Usitazame wale watu ambao ni waruwaru, pengine dada zake hapo nyumbani kwao zile ndoa zahesabika, wameolewa utadhani wanaoa. Pana wanawake wako hivyo, kaolewa kama vile muoaji, viungu 6 7, mtu ashaolewa tayari. Ukiangalia amati zake ndio hivyo, ni watu wa kuachwa na kuolewa, ndoa zimehesabika, msururu wa ndoa, shangazi zake hivyo hivyo. Hii ni ushahidi, wanataja baadhi ya ahlul ilm kwamba ukoo kama huo hauna mahaba ya kindoa. Kwa hivyo oeni wanawake wenye kujua kupenda, hata kama hamuwajui, Angalieni koo zao kwamba ni watu wenye kuhusiana kufanya subira katika ndoa zao. Lakini oeni wanawake wenye kuzaa, wenye kuzaa sana, kwa sababu ni kheri hiyo. Mtume akasema fa inni mukathirun bikumul anbiya yawm alqiyama, na hakika mimi ni mwenye kuwazidi manabii kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Na wingi huu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataufurahia utakuwa umezidi manabii wengine siku ya Kiyama, ni wingi wa watoto wa ndoa. Ndio maana baadhi ya ulama wakisherehesha hadithi hii wanaeleza kwamba hadithi hii ni ushahidi wa wazi kwamba watoto wa nje ya ndoa hawatofurahikiwa wingi wao. Kwa hivyo usitujazie wana haramu katika miji na katika familia zetu, alafu ukajiita kidume. Na watoto, una watoto wangapi bwana? Mimi nina umma bwana. Wengine mtawajua siku nikifa, watatambulishwa pale. Watoto wa ndoa, watoto ambao wana kheri na wanamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kujifahari mbele ya manabii siku ya Kiyama, ni watoto waliozaliwa katika misingi ya ndoa. Sasa usikubali kupoteza sharafu hii ya Kiislamu ya kuwatafuta wana halali kwa kupitia ndoa za halali kama hivi, na watoto wa halali hupatikana kwa ndoa kama hivi. Kwa hivyo huu ni wito kwa Waislamu wanaume, tukithirishe kuoa ili tuwapate wana wa halali ambao watamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama.